Yeah.
Mimi siku zote nasema mcheza kwao hutuzwa. Na unajua kitu kimoja, watu kuchagua watu kadhaa katika taifa hili lenye watu zaidi ya milioni 45 na kusema kwamba hawa tungependa wawe. Ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo mimi hata kama nisingeshinda kusema kweli, lakini watu kukubali kazi ambayo ninaifanya. Na ukitizama kusema kweli watu ambao walikuwa wanashindana nao na category nyingi sana hapa zaidi ziko kwenye entertainment. Mi pengine ni mtu pekee ambaye ninatoka kwenye news, you know, na journalist.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo ni heshima kubwa sana kusema kweli.
Au sio? Ungependa kuambiaje watazamaji wa Dira ya Dunia ambao wako Tanzania pamoja na nchi zingine pia?
Dira ya Dunia tizama, Julai tunakuja na mtazamo mpya na kuhakikishia tazama Dira ya Dunia. Mwisho wa mwezi Juni nafikiri tutakuja na mtizamo mpya, tunaleta changamoto mpya na nakwambia huu ni mwaka wa uchaguzi. Channel pekee ya kutizama ni Dira ya Dunia.
Au sio?
Kabisa.
Hongera sana Salim.
Asante sana.
Haya. Hongera sana kwa kushinda.
Eh bana, asante sana.
Au sio? Papaso ni kipindi gani?
Ni kipindi cha radio ambacho kinaruka Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 mpaka saa 4 za usiku na ina vitu kibao kama vitu 11 ndani yake.
Au sio?
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Unadhani kwa nini mwaka huu umeshiriki kwa wakati kwa mara ya kwanza lakini umekuja kwa kishindo?
Ni kwa sababu mlikuja na vitu tofauti kama hiyo Papaso, ukisikiliza huwezi kukosa kusikiliza. Ina kila aina ya kitu. Na mimi kipindi changu mimi cha Papaso sio kipindi cha kijana wala mzee wala mtoto. Mimi ni rika zote, kuanzia babu, bibi, mtoto, nani, mtu yote, sister du, brother meni, wote ni Papaso.
Au sio?
Yeah.
Nani ambaye amekupa nguvu zaidi ya kufanya kazi kwa bidii?
Of course ni wasikilizaji wangu mara nyingi pale ninapokosea wananiambia D'jaro hapo nakosea, ninapopatia wananiambia D'jaro anapatia.
Okay.
Yeah, nashukuru kikweli.
Au sio? Hongera sana mzee.
Asante sana, asante sana Skybiz, asante sana.
Big up sana. Au sio?
Asante sana.
Haya kaka.
Big up sana kwa watu wangu wote walio bwana mpaka kuongea na shinda bwana. Nimefurahi kwa kweli.
Mwaka jana mlichukua pia. Au sio?
Yes, kweli kweli kabisa.
Na mwaka huu Mkasi imeshinda tena, au sio?
Yes.
Hiyo inamaanisha nini kwenu?
Kwa kuonekana kama tunachukua mara ya pili mfululizo inamaanisha kuwa kwa sababu hizi ni tuzo za watu na watu ndio wanaoamua kila kitu, sio kama ni waandaaji. Maana yake ni kuwa tunazidi kubalika na kazi yetu inapendezesha watu, sio?
Au sio?
Yeah.
Sawa sawa. Sasa hivi mpo kwenye mmefanya marudio kidogo, mlikuwa mnajipanga kwa season mpya. Tutarajie mambo gani baadaye? Josh.
Pengine ambacho kina product kama ilivyo itabaki vile vile, lakini kuna vitu viwili vitatu vitabadilika. Watu waendelee kutazama, wajue kwamba nini kitabadilika, lakini kwa ajili ya mchango wa watazamaji na kwa ajili ya kujua kwamba kipindi chetu ni kikubwa sana, tumejaribu kuinvest, tumejaribu kuingiza nguvu zetu na vitu vingine kwenye hicho kipindi. Kwa hiyo hakitakuwa kile kile.
Yeah.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu viwili vitatu mtaona vimebadilika kidogo, lakini product inaendelea kuwa ni ile ile.
Yeah.
Hatuwezi kubadilisha kitu ambacho hakijaharibika.
Au sio?
Kama hivyo tumechukua tuzo, kwa hiyo inaendelea kuwa ile ile. Ina maana kwamba kuna kitu unakipenda, ukianza kubadilisha kuna kitu utakipoteza.
Kweli kweli.
Ndio.
Naambiaje mashabiki watazamaji wa show yenu na nini of course matarajio ni makubwa zaidi, lakini shukrani na vitu kama hivyo.
Watazamaji tunawaambia waendelee kuangalia kwa sababu Mkasi Show ni kipindi ambacho kinaelimisha mambo mengi sana. Watu wajitahidi wasipitwe kuangalia wageni tofauti tofauti, mazingira kama alivyosema director, vitu vingi sana vitabadilika katika season inayokuja, lakini wazidi kuangalia kwa sababu kila siku Mkasi inaelimisha na inaonyesha tu utofauti. Kila unavyoangalia kipindi kinakuwa tofauti.
Sasa.
Yes.
Bana poa wazee. Pamoja sana.
Tunashukuru sana.